رمضان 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 يا حبيب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu yangu katika imani, nasaha zetu za leo mwisho mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunazielekeza katika ibada iliyokuwa maalum. Haipatikani ibada hilo isipokuwa ni mwisho mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nayo ni ZAKATUL FITRI. Ndugu yangu katika imani, tumezoea mara nyingi kusikia neno ZAKATUL FITRI. Nini maana ya ZAKATUL FITRI na kwa nini imeitwa ZAKATUL FITRI? Wanasema wanazuoni, liannaha tataallaq bitazkiyati abdan wal anfus. ZAKATUL FITRI imeitwa ni kwa sababu tu inakuja kila mwisho wa kumalizia mwezi wa Ramadhani ili iwe inafungamana na kuzitakasa nafsi zetu wenyewe, lakini vile vile na kuzitakasa mili yetu kutokana na mapungufu yaliyopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na yenyewe ZAKATUL FITRI, ajmaa alulama al-umma, wamekubaliana wanazuoni wote ala annaha wajiban, kwamba ZAKATUL FITRI ni wajib. Na neno wajib kama wanavyolizungumza watu wa usul fiqhi, maana yake ma amara bihi sharih ala wajhi lizam, sheria imelazimisha kwa ulazima kabisa kwamba lazima jambo hilo lifanyike. Lakini kwa nani? Ala kulli muslim. Wajibu huu unakuja kwa kila Muislam, ladai fadlu min almali, ambaye mtu huyu karuzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ana chochote katika mali ambao mali ile yazidu an qutihi iyali fi yaumi al-idi wa lailatihi, ambayo mali ile inaweza ikaongezeka kidogo kwa chakula anachokimiliki mtu huyo siku ya Idi, mchana wake na usiku wake. Kile ziada ambayo anaweza kuimiliki baada ya kutoa chakula yeye na familia yake, ile ziada, na mtu huyo anakuwa katika mujibu wa sheria anatambulika kwamba na yeye anawajibika kutoa ZAKATUL FITRI. Ndugu yangu katika imani, wajibu huu ndugu yangu katika imani unatokana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn Khattab iliyopokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Anasema faradha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ZAKATUL FITRI, amewajibisha, amelazimisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ZAKATUL FITRI saa min tamri au saa min shair, saa kutokana na tende au saa kutokana na shairi. Saa moja ndugu yangu katika imani ya wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa leo ni sawasawa na kama kilo 2.25 kwenda kilo 2.5. Ihtiyata wanazuoni wakawa wameona kwamba kwa sisi chakula chetu katika miji yetu kama hii ni kilo 2.5. Ndugu yangu katika imani, faradhi hii, wajibu huu ni kwa nani? Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akawa amezungumzia ala kulli hurrin, kwa kila mja ambaye yuko huru, au abdin, au mtumwa, dhakar au untha, awe mwanamume awe mwanamke, awe saghir au kabir, mkubwa au mdogo, minal muslimin, katika Waislamu wote wanawajibishwa kutoa ZAKATUL FITRI. Lakini ndugu yangu katika imani, hekima yake ni nini? Hekima, kila ibada zilizokuwa nyingi ambao katika mafundisho ya Uislamu yamekuja na hekima. Hekima hasa ya ZAKATUL FITRI ni nini? Qala alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Ibn Abbas, faradha Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ZAKATUL FITRI, amelazimisha, amewajibisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ZAKATUL FITRI. Kwa nini? Akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuhratun lisaimin, kwamba inamtakasa yule ambaye aliyekuwa mfungaji, inamtakasa kutokana na nini? Minar laghwi warafathi, kutokana na mambo ya mchezo uliokuwa umemtokea mchana wa mwezi wa Ramadhani au usiku wa mwezi wa Ramadhani. Vile vile mina rafathi. Rafathi ni mambo ambayo ya kipuuzi ambayo mwanadamu inaweza ikamtokea kimaumbile yake. Sote tunafahamu mapungufu ambayo yaliyokuwa ameutumbia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile ni lazima tufahamu hekima aliyoitaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akasema vile vile chakula cha wale ambao waliokuwa masikini ambao wanatamani na wao siku ya Idi angalau wakae wajumuike na familia yao wale. Kisha Bwana Mtume akasema faman adaha qabla sala.